Karibu Justine Online Television. Ni mimi hapa msimuliaji wako wa makala hii, naitwa Justine Beatus. Nipo hapa kwa ajili ya kukuhabarisha machache kuhusiana na mnyama aitwaye twiga. Fahamu leo kuhusu twiga, kwa nini anapendwa na watu wengi, lakini kwa nini mnyama twiga ametokea kupewa heshima mpaka kuwekwa katika fedha mbalimbali za Tanzania. Twiga ni mnyama aishie porini ambaye ndiye mrefu kuliko wanyama wote waishio juu ya uso wa dunia. Na tunaposema ni mnyama mrefu, inatakiwa unielewe katika sifa yake hiyo. Urefu wake ni zaidi ya futi 15. Pamoja na urefu wake huo, lakini pia mkia wake ni mfupi, hauwezi zidi sentimita 90, yaani sawa na rula tatu. Sio mkia tu, hata miguu yake ya nyuma ni mifupi kuliko ya mbele. Lakini kwa ujumla miguu yake na shingo yake ndiyo humfanya aonekane mrefu zaidi. Hubeba mimba ndani ya miezi 15 na huzaa mtoto mmoja baada ya kipindi hicho. Twiga hujifungua akiwa amesimama wima na huzaa mtoto mrefu sana, mtoto ambaye huwa na uzito kilo zaidi ya 50. Ndani ya saa kadhaa mtoto wa twiga huanza kufanya mazoezi na kukimbia, na katika kipindi hiki mama huwa mlinzi mzuri wa mwanae. Ni mnyama mpole na anayeamini sana katika amani, ila hataki kabisa mambo ya uonevu na huwa haogopi kitu. Na wakati mwingine huamua kukimbia mbali ili kuepusha shari, na hata kama liliopo mbele analimudu. Ana ustaarabu uliotukuka. Ngozi yake hutumika kutengenezea nakshi ya mavazi ya wakubwa duniani. Lakini pia ngozi yake hiyo hiyo ni tiba kwa wataalamu wetu hapa Afrika. Muonekano mwembamba hivyo hivyo aonekanavyo, lakini ana uzito usiopungua kilogramu 500. Nimekufahamisha kwa ufupi habari ya twiga, lakini pia endelea kuwa nami kupitia Justine Online Television kwa ajili ya kujifunza mengi zaidi kuhusiana na mnyama aitwaye twiga. Hii ni sehemu ya kwanza. Karibu kwa ajili ya sehemu ya pili. Unapopata habari hii kupitia simu yako au kifaa chako kama laptop, utaona video zetu mbalimbali na utaendelea kufurahia Justine Online TV. Karibuni sana.